Karibu ndugu mtazamaji katika kipindi chetu cha kuyachunguza maandiko. Somo letu ni sehemu ya pili ya dunia yote bila kuuza wala kununua. Dunia bila kuuza wala kununua, sehemu ya pili. Lakini tutakapokuwa tukiendelea katika masomo haya, usisahau kusubscribe katika chaneli yetu ili kuendelea kupata mafundisho mengi na mazuri. Kuna mengine ambayo yamekwisha kupita ambayo hujayaona, na ukiunganisha baadhi ya mafundisho kwa mafundisho, nafikiri kuna mambo mengi ambayo hautoweza kupata maswali tena. Lakini kama pia una swali, usisite kudondosha komenti yako hapo chini, na kama unanyongeza pia. Na kabla hatujaanza somo hili, tuombe. Tunakushukuru Baba kwa kuwa umependa tuendelee na masomo yako. Roho yako Mtakatifu akapate kutufundisha namna ya kuelewa Baba, kwa kuwa maandiko haya uliwavuvia watumishi wako kwa Roho wako huyo huyo, naye akapate kutufunulia wakati huu wa siku za mwisho. Tunaomba haya machache katika jina lako Yesu, amena. Na fungu letu la kwanza natoka katika kitabu cha Isaya 48 nalo fungu la 20. Anasema haya, tokeni katika Babeli, kimbieni kutoka kwa Wakaldayo, hubirini kwa sauti ya kuimba, tangazeni haya, yatamkeni mpaka mwisho wa dunia, semeni, Bwana amemkomboa mtumishi wake Yakobo. Kwa hiyo Mungu mwenyewe anatusihi tutoke katika mfumo wa Babeli, na bado anatuhimiza kwamba tuhubiri dunia yote. Sasa wewe mtu wa Mungu ambaye unashika maandiko matakatifu na unayajua na bado huhubiri na huwezi kueleza wenzako, utakuwa hautofautiani na wale ambao bado wako Babeli. Ukishaweza kutoka Babeli, hubiri kila kona ya dunia, watu wa Mungu wakapate kupata mafundisho ambayo ni salama. Ujumbe wa Mungu kutoka katika machafuko na machafu ya mafundisho. Babeli mkuu ambayo ni Roma ya kidini ndiyo pekee malaika wa Mungu anatusii tutoke kati yake, yaani tuachane na mfumo wa ibada ya sanamu ya Jumapili, turudi katika ibada ya siku ya saba ya Jumamosi. Kama tulivyokwisha kuona katika masomo yetu mengine ni kwamba hatuwezi kununua wala kuuza isipokuwa tuna hiyo sanamu ya mnyama au hesabu ya jina lake. Sasa sanamu tumekwisha kuona katika masomo ya nyuma kwamba ili kuwepo na sanamu inabidi kiwepo kitu ambacho ni halisi. Ibada halisi ni Jumamosi ya siku ya saba ambayo Mungu alichagua tangu uumbaji Eden. Na Isaya anazidi kutuambia itakuwa mwezi mpya hata mwezi mpya, sabato hata sabato, watu watakuja kukusanyika mbele zangu, naam asema Bwana. Lakini sasa sanamu ni siku ya Jumapili ambayo ndiyo sabato ya bandia, ndiyo sanamu ya sabato. Kwa hiyo Mungu anatusii tutoke katika kuabudu, mifumo ya kuabudu, kutunza siku ya sanamu, turudi kuitunza siku yake ambayo ndio siku aliyochagua yeye. Na huyu mnyama tunamuona ambaye ni Rumi, ikiwa inaongozwa na kiongozi ambaye ni Papa, kwamba walitengeneza sanamu katika kitabu cha Ufunuo na kitabu cha Danieli. Tulipata kumuona yule mnyama katika wale wanyama wanne, tawala ya mwisho ilikuwa ni Rumi, na tukamuona huyu mnyama ambaye alipewa mamlaka na kiti chake na shetani mwenyewe. Sasa mnyama wa pili aliyetoka katika bahari, katika nchi kavu, anakuja anatengeneza sanamu ambayo ni siku ya Jumapili ambayo haijafika rasmi, lakini dunia yote sasa inaelekea katika kuadhimisha hizo siku. Sasa ukiwa kama mtu wa Mungu inakupasa kuepukana na hayo mambo. Kwa hiyo sasa bandia tukapata ni siku ya Jumapili ambayo ndio sanamu ya yule mnyama. Sasa hesabu ya jina lake, kuna sanamu na kuna hesabu ya jina lake. Endelea kuungana nami katika vipindi hivi, tutapata kujua pia hesabu ya jina lake, hesabu ya huyo mnyama. Biblia ilituambia ni 666. Kwa hiyo tunapoangalia kitabu cha Ufunuo, pia kuna namna ambayo tutaweza kujifunza hapo pia. Ufunuo, kitabu cha Ufunuo wa Yohana, Ufunuo 14. Ufunuo 14 inapata kutuonyesha pia namna ambayo tunaweza tukaendelea kujifunza. Ufunuo 14 fungu la 9 anasema, na mwingine malaika watatu akafuata akisema kwa sauti kuu, mtu awaye yeyote akimsujudu huyo mnyama na sanamu yake na kuipokea chapa katika kipaji cha uso wake au katika mkono wake. Tulikwisha kuona kabisa kwamba watakaopokea katika kipaji ni wale watakaodanganywa kwa namna ya mafundisho ya uongo wa kuendelea kuipokea Jumapili kama sehemu ya saba ya siku ambayo Mungu amechagua, na mafundisho mengi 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 ya uongo na machafu yaliyovuruga amri za Mungu na kuvuruga mfumo wa kuishi katika tabia ya mwanadamu ambayo Mungu alipanga kwamba mwanadamu amekwisha kutenda dhambi, lakini bado ili aweze kuwa salama katika swala la kuokolewa na Kristo wakati atakaporudi mara ya pili, alipewa taratibu za kuishi. Lakini atakayepokea katika chapa katika kipaji ni yule atakayepokea mafundisho, na atakayepokea kwa mkono wake tuliweza kujua ni wale waliolazimishwa wakajua, aidha ni wale wengine waliokwenda kwa sababu ya masilahi, kwa sababu wakati unakuwa ni mgumu, fedha hakuna, maisha ni magumu, watu wanaona ni bora wakavunja sheria na maagizo ya Mungu na kupokea fedha na mahitaji kwa mnyama ambaye amepewa nguvu na shetani kwa ajili ya kuiangamiza dunia hii, na Mungu asipate kupata lile kundi kubwa ambalo tutaweza kurithi ufalme wa mbingu. Fungu la 10 anasema, yeye atakunywa katika mvinyo wa ghadhabu ya Mungu iliyotengenezwa pasipo kuchanganya na maji katika kikombe cha hasira yake, naye atateswa kwa moto wa kiberiti mbele za malaika watakatifu na mbele za mwana kondoo. Maana yake ni kwamba yeyote atakayepokea hii chapa, iwe katika kichwa au katika mkono, atahukumiwa pamoja na mnyama huyo. Fungu la 11 nasema, na moshi wa maumivu yao upanda juu hata milele na milele, wala hawana raha mchana wala usiku, hao wamsujuduo huyo mnyama na sanamu yake, na kila aipokeaye chapa na chapa ya jina lake. Hapo ndipo penye subira ya watakatifu hao wazishikao amri za Mungu na imani ya Yesu. Kwa hiyo wale pekee watakaokuwa wanashika amri 10 za Mungu na imani ya Yesu ndio Biblia inawapa heri. Hapo ndipo penye subira ya watakatifu. Kwa hiyo kama uzitunze amri 10 za Mungu zote, kama uzitunze amri za Mungu zote na kama hauna imani ya Yesu, hauwezi kuwa katika Yerusalemu mpya. Jifunze kuzitunza amri 10 za Mungu, na ndipo watu wanapopata heri. Fungu la 13 asema, nikasikia sauti kutoka mbinguni ikisema, andika, heri wafu wafao katika Bwana tangu sasa, naam, asema Roho, wapate kupumzika baada ya taabu zao, kwa kuwa matendo yao yafuatana nao. Sasa hapa katika fungu la 12 na 13 tunaona wale wote watakuendelea kuzishika amri 10 za Mungu bila kuvunja na kuwa na imani ya Yesu watauawa katika wakati ambao dunia yote imezuia kuuza wala kununua, isipokuwa una alama au hesabu ya jina la huyo mnyama. Sasa ndugu yangu, ukiwa kama Mkristo wa kweli, inakupasa kusimama katika subira, uwe na subira ya kumsubiri Yesu huku hauvunji amri zake takatifu, kwa sababu yeyote atakayeamua kwenda kusali siku ya kwanza ya juma na kuvunja sabato ya Mungu atakuwa amevunja amri moja katika amri 10 za Mungu, naye atakuwa amehesabiwa kama mtu aliyevunja amri zote. Sheria ya Mungu ni takatifu, asikudanganye mtu wewe yoyote kwamba kuabudu ni matakwa ya mtu. Leo mimi naabudu Jumanne, leo Jumapili, leo Ijumaa. Hapana, Mungu ana utaratibu katika swala la ibada. Baada ya kutoka Babeli, roho chafu zinawaingia viongozi hao Waumini hao ili kuwatesa watu wa Mungu katika zama hizi na kuwaua, kwa kuwa wao wanaendelea kuzitunza sheria za Mungu wetu na kuwa na imani ya Yesu. Heri ni kwa wote waliojitolea maisha yao, waliojitoa maisha yao. Kutoa maisha yako sivyo hivyo unavyodhani ndugu yangu. Uwe radhi hata kufa, lakini usimamie kweli. Usije ukachanganywa na maisha haya ya dunia, ukataka maisha ya kifahari, ukataka kuishi kusifiwa na watu, lakini ukasahau kufata maandiko matakatifu ya Mungu. Utakuwa hauna heri, na Kristo atakapokuja utahukumiwa kama mnyama atakavyohukumiwa. Heri ni kwa wote waliojitolea maisha yao hata kufa, kuliko kumsujudia mnyama wala kuipokea sanamu yake ambayo ni siku ya ibada ya Jumapili, wala hesabu ya jina lake. Ndiyo tunapoangalia katika kitabu cha Ufunuo, Ufunuo 13, tutaweza kuona namna ambayo Biblia ilituonyesha hesabu ya jina lake. Tunasoma katika Ufunuo 13 fungu la 18, anasema hapo ndipo penye hekima, yeye aliye na akili na ihesabu hesabu ya mnyama huyo, maana ni hesabu ya kibinadamu, na hesabu yake ni 666. Kwa hiyo tunapata kuona Biblia yenyewe inatuonyesha ya kwamba hesabu ya huyo mnyama ni 666. Sasa tutapitia kidogo katika kitabu kimoja kinaitwa Ufunuo wa Mambo Yajayo, katika ukurasa wa 122 hadi 123, ili tukapate kuona hiyo hesabu kwa wastani kabisa namna ilivyo. Tutanukuu hapa. Warumi wa siku ya Yohana walizungumza na kuandika Kilatini, lugha ambayo upapa unaitumia mpaka siku hizi. Lugha hii hutumika herufi za Kirumi tunazozitumia katika kuandika, lakini pia zinatumika katika kuandika tarakimu. Kwa mfano, moja, kuna alama ya Kirumi pia moja, mbili pia kuna alama tofauti, hata tano, hata 50, hata 100, ambayo L ni 50, C ni 100 na V inawakilisha tano. Na lakini mtu au cheo katika Kirumi kulifanya hesabu yake, jambo la kawaida miongoni mwa watu wanaozungumza Kilatini. Biblia inayotumiwa na kanisa la Rumi, tafsiri ya Down, ina maelezo katika fungu hili 166, hesabu ya herufi za jina lake zinazofanya hesabu hii. Cheo rasmi au jina ambalo upapa unadai ni lake ni lipi? Gazeti moja la Kikatoliki linasema cheo cha Papa wa Rumi ni Vicarius Filii Dei, na ukichukua herufi za cheo chake ambazo husimama badala ya tarakimu za Kilatini zikiandikwa kwa herufi kubwa na kuziongeza pamoja zinatoa hesabu ya 666. Maneno haya ya Kilatini yana maana baada ya mwana wa Mungu, yaani hii Firdaus Vicarius Filii Dei kwa tafsiri yake vinamaanisha mwana wa Mungu, jina lenye kufuru, kwa sababu ni Roho Mtakatifu anaweza kudai hadhi hiyo ya juu. Yaani ni Roho tu ndiye anaweza akadai hiyo hadhi na sio mwanadamu kama papa akabaki kudai kwamba awe mbadala wa Yesu duniani, wa mwana wa Mungu. Hapa maneno ya Kilatini yanapatikana katika hati ya Kilatini ambayo kwa mamia ya mamia madaraka yake katika Rumi kwa miaka ambayo kwa mamia ya miaka upapa ulidai yaliandikwa na Mfalme Konstantino akikabidhi madaraka yake katika Rumi Na pia mamlaka kuu ya kiroho juu ya makanisa yote kwa upapa. Hata baada ya kuthibitika kuwa hati hiyo ilikuwa ya udanganyifu, upapa uliendelea kushikilia kuwa Mungu aliwapa mapapa hadhi ya cheo cha wakilishi wa mwana wa Mungu, yaani Yesu. Yaani mapapa wanadai ya kwamba walipewa hadhi ya kumwakilisha Yesu duniani. Mwakilishi binafsi wa Kristo hapa duniani. Kardinali Henry Edward Manning anazungumzia juu ya hati hii ya zamani kuhusu cheo hiki. Alisema namna ya kuelewa na kusema katika zama hizo ilikuwa inaonyesha bahati njema ya tunu ya Mungu. Mungu alimpa mwakilishi mwana wake kwenye mabano papa miliki ya mji ambayo watangulizi wake 30 walithibitisha ushuhuda wao kwa kumwaga damu yao. Mchango wa Konstantini lilikuwa tu jambo la bahati njema, msukumo kutoka kwa Mungu mwenyewe. Hivyo kardinali wa kanisa hushikilia hati hii ya zamani za Kilatini na cheo kuwa mwakilishi wa mwana wa Mungu, Vicarius Filii Dei katika lugha yake. Hebu tuangalie hesabu ya jina lake. V ni sawasawa na 5, I ni sawasawa na 1, C ni sawasawa na 100, A ni 0, R ni 0, I ni 1, U Warumi wanaitumia kama V wakati mwingine. Kwa hiyo U inawakilisha 5, S inawakilisha 0, F inawakilisha 0, I inawakilisha 1, L ni 50, I ni 1, I ni 1, D ni 500, E ni 0 na E ni 1. Kwa hiyo kwenye Vicarius ukijumlisha 5 kujumlisha 1 kujumlisha 1 kujumlisha 5 unapata 112. Ukija kwenye Filii, I ni 1, L ni 50, I ni 1, I ni 1. Ukijumlisha zote unapata ni 53. Kwenye Dei unapata D ni 500, E ni 0 na I ni 1, unapata 501. Kwa hiyo ukichukua 112 ukajumlisha 53 ukajumlisha 501 unapata jumla ya hesabu yake ni 666. Ni mnyama ambaye tumekwisha kumuona katika kitabu cha Danieli na Ufunuo. Lakini kitabu cha Ufunuo 13 fungu la 18 kinaposema, hapo ndipo penye hekima yeye aliye na akili, ni kwa wote walio na akili, na aihesabu hesabu ya mnyama huyo, maana ni hesabu ya kibinadamu. Mungu hakumficha mwanadamu, aliweka katika hesabu ya kawaida ambayo hesabu yake ni 666. Na tukija kuangalia katika mifumo kwamba papa cheo chake ni Vicarius Filii Dei, ambayo ukipiga hesabu yake kwa Kirumi ambayo ndiyo tarakimu zao kwa Kilatini unapata ni 666. Kwa hiyo ndugu yangu, inakupasa ujikague mwenyewe mahali ulipo ni sehemu salama au ni Ufunuo inapotuambia tokeni kwake enyi watu wangu, tusije tukashiriki mapigo ambayo Mungu amekusudia kwa ajili ya adhabu ya mnyama huyu na tawala zake, na wafalme wa nchi waliozini naye wote watashangaa kuona hukumu yake itakapokuwa imesimama. Kazi ni ya kwako wewe na mimi, maamuzi ni ya kwako wewe na mimi. Je, utaendelea kuishika sabato ya Mungu kama muhuri kwa watu wake, au utaendelea kupigwa muhuri wa kishetani ambayo ni chapa, ambayo ni ibada ya sanamu ya Jumapili au hesabu ya jina lake ambayo ni 666? Nategemea kwamba mtumishi mwenzangu, mtu wa Bwana, hutoweza kuendelea kushikamana na mnyama huyo, kwa kuwa Biblia na maandiko matakatifu ndio yaliyotuonyesha namna ya kutoka kwake. Nasi tutaendelea kufunua na kujifunza bila kuhofia kitu chochote, Kwa sababu mimi nakupendekezea pia na wewe uwe hivyo, uwe katika lile kundi la Ufunuo 13 fungu la 18 anapokuambia, Ufunuo 14 fungu la 13 anapokuambia, heri wafu wafao katika Bwana tangu sasa, na sio wote watakao kufa kwamba ni wanaheri. Heri ni kwa wale waliotoa maisha yao hata kufa. Yesu anarudi. Jichunguze na urekebishe tabia za maisha yako. Angalia ni wapi unapomkosea Mungu, hata ajapo mara ya pili usipate kuhukumiwa tena katika dunia hii, bali ukapate kuishi kwanza mbinguni miaka 1000, alafu tunakuja duniani tunaishi maisha ya umilele. Asante sana na Mungu akubariki unapoendelea kuungana nami katika vipindi hivi vya kuyachunguza maandiko. Usisahau kusubscribe katika chaneli yetu ya Son of God TV Online ili kuendelea kujifunza. Pia unaweza ukatafuta hichi kitabu cha Ufunuo wa Mambo Yajayo. Hichi kitabu kinakusaidia namna ya kuendelea kusoma kitabu cha Ufunuo, nawe utapata kuona siri nyingi zilizojificha ambazo wanadamu wamekaa wakiabudu viumbe ambao hawana hata mantiki katika dunia hii, wanaabudu mashetani bila kutambua. Lakini Biblia inajifunua yenyewe, nasi Mungu anaweza kutupatia Roho wake ili tukapate kukamilisha kazi aliyotupatia. Asante na tuombe. Tunakushukuru Baba kwa kuwa umeendelea kutufunulia mnyama na hesabu ya jina lake. Ibilisi ajapo kuikwamisha kazi yako, simama Mungu ukapate kuimaliza kazi yako, ili habari njema ikapate kuhubiriwa ulimwenguni kote kwa ushuhuda. Baba, tunaitegemea asubuhi njema utakayokuja tukapate kukuraki mawinguni. Bariki msikilizaji wangu na mtazamaji wangu katika vipindi hivi. Baba, Roho wako akapate kuwasaidia wote wanaojifunza pamoja nami, katika jina lako Yesu Kristo mwokozi wetu, amena. Karibu katika vipindi vingine vya kuyachunguza maandiko. Asante na kwaheri. Usisahau kusubscribe katika chaneli yetu ya Son of God TV Online. Tutausema ukweli siku zote mpaka tone la mwisho la damu, tutakapopumzika au tutakapompokea Masihi katika mawingu, tukisema ewe ndiyo Bwana wetu tuliokungoja kwa muda mwingi. Asante sana na siku njema.